Dadangu hongera.
Hongereni na nyinyi pia, nimeona mmefanyia dua.
Hapa nimeshindwa kupanda
Jamani,
Tulikuwa tushafika, si taarifa tumeipatia kule kule. Tulikuwa tushafika yani tushafika.
Sogea huku kidogo
Taarifa tumeipata
Sogeza hicho kifuniko kete.
Na kulikuwa ya pili yake hakukuwa na ndege, hakukuwa na yani usafiri.
Sogeza hicho. Ona, toa hicho kifuniko.
Kwa hiyo ikatubidi tu.
Lakini Dida akaja kutukumbusha kwamba kifo kipo. Unajua tuko sawa, unajua maisha yanavyoenda. Akiondoka mtu ambaye yuko kwenye nani yetu, ndio unaona hii Dida amekuja kutuamsha. Dida akaja kutuamsha kama jamani, inawezekana. Ukiona mtu mwingine ukisoma tu baba wa watoto wake sio ya nini nini, unaona akitokea mtu ambaye nani sasa naona bila watu wanaombana misamaha huko siku hizi. Sana sana. Wengine hajaumwa muda mrefu. Basi ndivyo hivyo.
Pale nilikuwa sijaamini.
Lazima alikosekana mimi mwenyewe. Kila sehemu kwenye gari wapi wapi. Kwani Samira si alitoka nje jamani? Ah.
Napakumbuka.
Hiyo ndio kinywaji cha mbao.
Moja kati ya wadada ambaye amewahi
Mimi hiyo na wamenifurahia
ZUCHU kama ataongea.
Ndio hicho mimi nimesema hii soda
Ataongea. Tembea.
hizi tatu
Tunamwona wadau mayai
baadaye kama kulikuwa kuna kitu
Kuna majengo ya
Kwamba kifo kipo. Unajua tukosha sawa, unajua maisha yanavyoenda. Akiondoka mtu ambaye yuko kwenye nani yetu, ndio unaona hii Dida amekuja kutuamsha. Dida akaja kutuamsha kama jamani, inawezekana. Ukiona mtu mwingine ukisoma si baba wa watoto wake, sio ambaye nini, unaona akitokea mtu ambaye nani sasa naona bila watu wanaombana misamaha huko siku hizi. Sana sana. Wengine hajaumwa muda mrefu. Basi ndo hivyo jamani.
Kuzungumza
Mm. Lazima zikosekane mimi mwenyewe. Kila sehemu lakini kwenye gari wapi wapi. Kwani Samira si alitoka nje jamani? Ah. Ah. Eh. Hiyo ndio kinywaji cha mbao. Mimi hiyo
Malaika.
na wamenifurahia